Msikilizaji, karibu tena katika simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Blandina. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Blandina alikuwa akizungumza na wifi yake Ana. Ana akamweleza kwamba wifi, kwani makubaliano yako wewe na kaka kwenye ndoa yenu yalikuwaje? Kwa sababu ni kama sielewi elewi hivi. Yaani nimemwomba kaka yangu simu, alafu wakati naitumia ile simu katika kuperuzi peruzi mambo ya kike umbea mwingi, nikakutana na chatting zake akichati na ex wake ambaye ni Deborah. Na pia katika chatting zile bwana, nikagundua kwamba walikuwa wanakuzungumzia wewe. Sasa bwana Charles pamoja na ex wake Deborah walikuwa wanazungumza nini kuhusu bibie Blandina? Unajua kwamba ex ambaye umempokonya tonge mdomoni anachati na mme wako na wanakuzungumzia wewe. Hatari sana. Walikuwa wanazungumza nini msikilizaji? Kuweza kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinajadiliwa, ni azime sikio lako tuweze kujua mkasa kamili uliomhusu ndugu yetu wa kuitwa Blandina. Kama tunavyojua kwamba Blandina ameforce mapenzi kwa bwana Charles. Ni maana ile penzi la kulazimisha, yani ndoa ya kuforce. Basi Blandina akamuuliza Ana, wananizungumzia mimi kivipi? Wanazungumza nini kuhusu mimi? Akamwambia ndio wifi yangu, kaka alikuwa anamwambia Deborah kuwa hakupendi na anakaa na wewe yote kwa sababu ya hii mimba tu. Ukishajifungua atakuacha, maana ile ndoa mliofunga ilikuwa ni batili. Maana mwanamke kufunga ndoa na ujauzito hairuhusiwi. Na anasema walifanya vile kuficha tu aibu. Kwa hiyo mchungaji alimwambia wewe ukishajifungua inabidi mle kiapo kingine ndio ndoa iwe halali. Kwa hivyo kaka akawa anamwambia Deborah kwamba hatokubali kiapo cha pili, bali atarudi kumwoa Deborah, na hata kanisani kwetu wakikataa watatafuta kanisa lingine wafunge ndoa. Ndio maana alichukua maamuzi ya kuwa na wewe kwa shinikizo la wazazi na kukwepa aibu. Lakini kwa sasa yupo tayari kukubali aibu yoyote ile. Yaani hakupendi. Anasema pia wewe ni mbishi, akisema kitu hutaki kuelewa mapema. Sasa mimi roho imeniuma wifi. Kwa nini kaka hataki kukufanyia hivyo? Blandina anasema Ana akanieleza hayo. Da, roho yangu iliuma sana kusikia vile. Yaani nilikaa nikijiamini kwamba nimeshampata Charles, kumbe mpango wangu haujatimia hata kidogo. Ina maana Charles hanipendi hata kidogo ya kinafiki. Anakaa na mimi kisa ujauzito ambao kuna muda nilipanga nisingizie kuwa umetoka. Kumbe ndo ningejifupishia muda wa kuwa naye. Sijui hata nifanye nini. Ilinibidi nijikaze kwa pale, nikasema nitalia baadaye. Nikamwambia wifi, nisikilize wifi yangu. Unajua mahusiano au ndoa yana vitu vingi sana. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za huzuni, kuna nyakati za changamoto mbalimbali. Kwa hivyo wewe wala usijali kwa hilo. Mimi na kaka yako tutakuwa sawa tu. Huenda anamdanganya tu Deborah. Si unajua wanaume ni waongo sana. Mimi ndo mkewe, wala usijali wifi yangu. Hakuna kitu kibaya kitanikuta. Niliyazungumza hayo huku moyoni mwangu nikiwa sipo sawa kabisa. Yaani naona kabisa naenda kushindwa. Akaniambia sawa wifi yangu, ila kama kuna tatizo jaribu mlitatue mapema au mwashirikishe wazazi. Nikamwambia usijali wifi yangu, na pia usimwambie kaka yako kwamba umeona SMS zake na Deborah. Akasema sitomwambia wifi. Nikamwambia sawa. Ana alikaa pale kidogo, tukapiga stori za hapa na pale, alafu akaniaga akaondoka. Nilibaki sasa peke yangu nawaza nifanye nini. Mimi sitaki nimkose Charles kabisa. Kichwa changu kilijaa mawazo mengi kiasi kwamba hata chakula sikutamani kula. Sikutaka kuamini kwamba mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote alikuwa akizungumza na mwanamke mwingine kwa namna ile juu yangu. Nilijiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu. Machozi yakaanza kunitoka. Nilikuwa nimepitia mengi mpaka kufikia kwenye ile ndoa. Charles akawa amerudi nyumbani usiku, akanisalimia, nikaitikia vizuri tu. Akaniuliza umeshakula? Nikamwambia ndio, lakini nilimdanganya. Akaniambia lakini mbona unaonekana mchovu? Nikasema hakuna kitu. Alinitazama kwa sekunde kadhaa kana kwamba anataka kusema jambo, lakini akaishia kunyamaza. Baada ya chakula alielekea kuoga.
Na simu yake akawa ameiacha pale sebuleni juu ya meza. Nilipoichungulia nikakuta hajalock. Moyo wangu kaanza kunidunda kwa nguvu. Yaani nilitamani kuichukua na kuangalia mazungumzo yake yote na Debora, lakini nikakumbuka kuwa kufanya hivyo kungeweza kuharibu zaidi mambo, nikajizuia pale. Baada ya muda Charles akawa amerudi. Akaniambia, Blandina. Nikasema ndio. Akaniambia, kwani kuna kitu kinakusumbua? Nikamtazama usoni. Kwa mara ya kwanza nilitamani kumuuliza moja kwa moja kuhusu Debora, lakini maneno yakagoma kabisa kutoka. Nikamwambia hapana, sina shida, hakuna kitu. Aliushika mkono wangu akaniambia, Blandina, tangu asubuhi naona upo tofauti, kama kuna jambo niambie. Yaani nilihisi machozi yakianza kunijaa tena. Safari hii sikuyazuia. Akashtuka akaniambia, mbona unalia? Nikajifuta yale machozi haraka, nikamwambia hakuna. Akasema, Blandina niangalie. Nilipomwangalia tu moyo wangu ulizidi kuumia. Nikawa najiuliza, huyu mwanaume kweli bado hanipendi? Na moyo wake huko kwa Debora? Hilo swali liliendelea kunitesa huku nikishindwa kupata majibu. Nilienduka nikakimbilia nje kulia. Ajabu ni kwamba Charles wala hakuja kunifuata. Nililia sana huko nje, yani nilikaa kama masaa mawili hivi. Niliporudi ndani nikakuta mwenzangu ameshalala. Muda huo ilikuwa ni kama saa 6 kasoro hivi. Nilishindwa kulala kabisa. Nikaamua nitoke, nikaenda kununua bia zangu 5, nikarudi nyumbani. Niliketi pale sebleni na kuanza kunywa moja moja. Nilipofika chupa ya 3, Charles akatokea ghafla pale sebleni. Akasema, hivi ninachokiona ni sahihi ama naota? Aliniuliza hivyo, nikabaki nimetoa macho tu. Nilibaki kimya. Yaani sikuwa na neno lolote la kuzungumza. Akaniambia, Blandina, sina kuuliza wewe. Nikamwambia mimi. Akasema, kumbe naongea na nani? Nikamwambia mimi nimefanyaje kwani? Ha? Hujui unachokifanya sio? Kwa nini unakunywa pombe nyumbani kwangu? Kwa nini yani? Nikamwambia ni hivi, nimeshindwa kulala na nimejihisi hamu ya kunywa pombe. Nisingeweza kulala. Si unajua hii hali ya ujauzito inanisumbua. Akaniambia hauwezi kunidanganya. Kumbe una tabia za ajabu nyingi sana. Blandina, wewe ni kiboko. Unakunywa pombe? Yesu ni rehemu mimi mtumishi wako kuwa karibu na huyu mwanamke. Charles alisema, akapiga magoti pale akiendelea kuomba rehema. Nikabaki nimeganda tu. Alinyanyuka pale alipokuwa amepiga magoti akaniambia, Blandina, naomba ubebe uchafu wako na utoke nyumbani kwangu ukalale huko uliponunua huu uchafu wako. Nikamwambia, kwa hiyo nikalale ba? Akasema yes, huko ndo unapostahili kuwepo na sio nyumbani kwangu. Charles akaninyanyua msobe msobe akanitoa nje. Mlango ulifungwa kwa nguvu nyuma yangu pale. Nikabaki nimesimama pale nje nikiwa nimeshika chupa yangu mkononi. Na pombe wakati huo ilikuwa imenipanda kidogo, lakini maneno ya Charles yaliuchoma sana moyo wangu kuliko kitu chochote. Nikamwambia Charles, naomba ufungue mlango tafadhali. Nilibisha sasa huku nikiwa nalia. Hakuitikia, nikabisha tena. Nasema Charles, naomba nisamehe. Lakini bado hakuitikia. Nilikaa chini nikilia kwa uchungu sana. Ule usiku ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Nilikuwa nimezoea kufanya mambo yangu ya ajabu, lakini sikuwahi kufikiria kwamba siku moja yangeweza kunirudia kwa namna hiyo. Baada ya muda nilisikia mlango ukifunguliwa, nikanyanyuka pale kwa haraka nikidhani labda Charles amenisamehe, lakini alichokifanya ni kunitolea zile chupa ambazo zilibaki ndani. Akasema, Blandina, leo sitaki ugomvi. Nenda kwenu ukatulize akili zako kwanza. Nikamwambia Charles, tafadhali naomba unisikilize. Akasema sina cha kukusikiliza, toka kwangu. Nikamwambia naomba unisamehe, huu ni usiku sana, nitaendaje nyumbani? Akaniambia sitaki kujua. Alafu akamalizia kusema hivyo akafunga mlango tena. Nilijikuta pale nje huku nikitetemeka kwa baridi, machozi yalikuwa hayakomi kabisa. Nilishindwa kabisa kulala kutokana na lile baridi. Usiku kucha nilikesha macho nikiwa natetemeka. Asubuhi ilipofika sasa, Charles akawa ametoka ndani akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Za asubuhi mume wangu, nilimsalimia, akaniambia nani mumeo? Ibilisi mkubwa wewe. Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwenye tabia chafu kama wewe. Sasa twende nikupeleke hizo pombe ukanywe huko.
Alizungumza Charles akanikamata mkono. Nikamwambia Charles unaniumiza. Akaniambia ujue Blandina, najizuia sana kukupiga, najizuia mno. Yaani unakunywa pombe ukisingizia mtoto wangu, unamwandalia mazingira yapi mtoto wangu? Nikamwambia nisamee mume, sirudii tena. Nilimwomba msamaha pale, lakini hakutaka kunielewa hata kidogo. Alinipeleka mpaka nyumbani kwetu, akamhadithia mama kilichotokea. Mamangu akaanza kulia na kunilaumu kwa nini sibadiliki. Mamangu aliendelea kulia akinilaumu sana. Blandina, mpaka lini utanistiri hii aibu mwanangu? Mbona kila siku ni matatizo tu? Alizungumza kwa uchungu sana mama. Nilibaki kimya nikitazama chini. Kwa mara ya kwanza nilihisi aibu ya kweli. Sikuwa na jibu la kumpa mama wala Charles. Charles naye alikuwa amesimama pembeni yangu akiwa amenuna kweli kweli. Mama, mimi nimejitahidi sana kumvumilia, lakini tabia zake zinazidi kila siku. Alizungumza Charles na maneno yake yaliniumiza sana. Mume wangu, naomba unisamehe. Usiniite mume wako kwa sasa. Mamangu akafuta machozi yake afu akasema, Charles mwanangu, naomba unipe nafasi niongee naye kwanza. Akasema sawa mama. Baada ya kusema hivyo Charles aliondoka pale. Nilibaki sebuleni na mama. Blandina, niambie ukweli, kuna nini kinakusumbua? Nilitaka kusema hakuna, lakini safari hii nilichoka kuficha kila kitu. Nikamwambia mama ninaogopa. Akaniambia unaogopa nini? Nikamwambia naogopa kumpoteza Charles mama. Kumpoteza kivipi? Ninaona hanipendi. Kwa hiyo suluhisho lako ni kunywa pombe mwanangu? Hapana mama. Kama hapana mwanangu, basi acha kufanya mambo yatakayomfanya azidi kukukimbia, yani atakao kuweka wewe na yeye mbali. Maneno yake yalinigusa sana. Siku hiyo niliamua kubaki nyumbani kwa mama, na jioni ilipofika nilikuwa nimekaa chumbani peke yangu nikifikiria maisha yangu. Ghafla simu yangu ikaita. Nilipoangalia nikakuta ni shangazi, nikapokea. Akawa ameniambia kwamba anataka kunitumia zawadi zangu za harusi, maana yeye kwenye harusi yangu hakuja, ilikuwa haraka sana. Nilijikuta nalia, nikamwambia shangazi, mimi unadhani nataka zawadi? Siyaelewi tu maisha yangu. Akasema kwani nini kimetokea? Nikashindwa kumficha. Nikamsimulia kila kitu, mipango yangu yote tangu mwanzo, jinsi nilivyodanganya mpaka hapo. Akaniambia, Mungu wangu we, hivi ulifikiria wakati unapanga huu ujinga? Na kwa nini upange ujinga huu? Nikamwambia shangazi, yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya mapenzi. Nashindwa kujikaza angalau kidogo. Hivi wewe mbona unajitafutia matatizo shangazi yangu eh? Haya, utaishi vipi hivyo? Hiyo mimba itaonekana vipi haikui? Mtoto utampata wapi? Nikamwambia shangazi, jamani, badala hata unisaidie ushauri, wewe unanilaumu tena. Wewe ni mpuuzi eh? Yaani ufanye upumbavu mimi nikusaidie vipi sasa? Aliuliza shangazi, nikabaki kimya. Nilijua kabisa shangazi alikuwa na haki ya kunikasirikia. Kila nilipokumbuka jinsi nilivyofika hapo, hata mimi mwenyewe nilijiona mjinga sana. Akaniambia, Blandina, unanisikia au umekata simu? Nikasema nakusikia shangazi. Basi sikiliza. Huo uongo una miguu mifupi sana na huwezi kuendelea kuubeba milele. Nikamuuliza sasa nifanyeje shangazi? Akaniambia kwanza acha kulia, pili anza kusema ukweli na kukubali makosa yako. Unamaanisha nimwambie Charles kila kitu? Akaniambia ndiyo. Nikasema hapana, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Nikamwambia shangazi ataniacha. Akaniambia hivi Blandina, huoni kwamba hata sasa ndoa yako tayari ipo kwenye matatizo? Hauwezi kuponya tatizo kwa kuongeza uongo mwingine juu yake. Maneno yake yalinichoma moyo sana. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, shangazi alikata simu, akaniacha na mawazo mengi zaidi kuliko hata mwanzo. Usiku ulipoingia nilishindwa kabisa kupata usingizi. Niligeuka kitandani mara kwa mara nikifikiria maneno ya shangazi, eti niseme ukweli. Nikasema siwezi aisee. Sijui mbele itakuwaje, lakini sipo tayari kabisa kusema ukweli. Ghafla simu yangu iliita, ilikuwa ni Charles ananipigia, nikapokea haraka haraka. Hello, Wewe ujauzito una muda gani kwa sasa? Nikamwambia miezi miwili. Inabidi uanze kliniki maana umeshaanza kunywesha mwanangu mapombe. Heri hata nijue anaendeleaje. Charles aliposema hivyo nilihisi kama vile navurugwa. Yaani ndio naenda kuumbuka mwenzenu. Hello Blandina, upo? Nikamwambia ndio nipo. Akasema basi kesho asubuhi nitapita hapo kwa mama, tutakwenda hospitali kuanza kliniki. Moyo wangu ukadunda kwa nguvu sana. Kliniki? Niliuliza kwa sauti ya chini. Akaniambia ndio, kuna nini cha kushangaza hapo? Nikasema hapana, hakuna. Akasema sawa, jiandae mapema. Akakata simu. Nilibaki nimeganda kitandani, nikasema Mungu wangu, sasa nifanyeje? Nilijisemea nikianza kutembea tembea chumbani kama mwendo wazimu. Kila nilivyofikiria hospitali ndio hofu yangu ilizidi kunikaba. Ule usiku sikuweza kulala hata dakika moja. Asubuhi ilipofika nilikuwa nimechoka sana. Mama alipoingia chumbani alishtuka. Akaniambia, Blandina vipi? Mbona uso umevimba? Nikamwambia mama, sijalala vizuri. Hujalala vizuri, kuna nini tena? Sikutaka kumweleza chochote mama. Dakika chache baadaye Charles alifika pale, moyo wangu ukazidi kwenda mbio. Akaniambia nijiandae tuondoke. Nilianza kujiandaa nikiwa hata sielewi. Tuliondoka kuelekea hospitali. Njia nzima sikusema neno lolote. Tulipofika hospitalini miguu yangu ilikosa nguvu, nusu nianguke. Charles alinishika mkono, akaniambia unaogopa nini? Nikasema hakuna. Basi tukaingia ndani. Baada ya kusubiri kwa muda ilifika zamu yetu, lakini kabla hata hatujaingia ndani, simu ya Charles iliita. Alipoangalia skrini ya simu yake uso wake ukabadilika kidogo, alafu akaniambia samahani kidogo. Alitoka nje kupokea ile simu. Mimi nikaamua nimfuate. Nikamnyang'anya ile simu ili nione anapigiwa na nani. Nikakuta jina limeseviwa Baby Deborah, yani baby alafu Deborah. Charles alikasirika sana kitendo cha kumpokonya simu. Alinitandika kibao cha shavu jamani. Kile kibao kiliniacha nikiwa nimesimama kama nimepigwa na radi. Mkono wangu ukaenda moja kwa moja kwenye shavu langu. Nikamuuliza, umenipiga? Akaniambia, una akili kweli? Unaninyang'anya simu mbele za watu? Nikamwambia haya, sasa huyo Baby Deborah ni nani? Akaniambia hakuhusu. Hanihusu wakati unaniita mke wako? Akasema Blandina, naomba usinichokoze leo tafadhali. Nikasema hapana, leo utanieleza kila kitu. Watu waliokuwa karibu wakaanza kututazama pale. Charles alijaribu kunivuta pembeni lakini nilikataa kata kata. Nikasema niambie ukweli, unampenda Deborah si ndio? Akaniambia nimekwambia acha vurugu, sitaki vurugu maeneo haya tafadhali. Charles, wewe ndiye unanifanya nifanye vurugu. Yaani wewe ndiye unanifanya mimi niwe hivi. Ulinioa kwa sababu nina mimba tu. Na sasa unataka kuniacha urudi kwa Deborah? Charles akashtuka kidogo. Akaniambia ni nani amekwambia hayo? Nikasema sina haja ya kukwambia. Watu wakati huo wanazidi kutuangalia. Nesi alikuwa ametuita muda mfupi uliopita akatokea pale. Akasema samahanini jamani, kama mpo tayari tunaweza kuendelea. Nikasema mimi siendi. Charles akaniambia Blandina. Nikasema siendi popote mpaka uniambie ukweli. Alinitazama kwa sekunde kadhaa, alafu akatikisa kichwa. Akaniambia unajua nini? Fanya unachotaka. Aligeuka na kuanza kuondoka. Nikamuita Charles lakini hakusimama. Aliendelea kutembea kwa hasira mpaka akapotelea nje ya jengo la hospitali. Nilibaki nimesimama pale huku moyo wangu ukidunda kwa nguvu. Nesi akanitazama kwa mshangao, akaniambia dada, bado unaendelea na kliniki au umeahirisha? Nilijifanya kufuta machozi, nikamwambia hapana, leo siwezi. Akasema sawa. Niliondoka haraka kabla hajauliza maswali mengine. Nilipotoka nje na kuhakikisha Charles ameondoka kabisa, nilijikuta nikivuta pumzi ndefu sana. Nikasema, Mungu wangu. Kwa mara ya kwanza tangu jana usiku nilihisi nafuu. Kweli nilikuwa nimepigwa kibao na kweli Charles alikuwa ameniacha pale hospitalini, lakini angalau siku hiyo sikuingia kliniki na sikuumbuka na hakuna ambaye aligundua siri yangu. Nikatabasamu peke yangu huku nikitembea kuelekea kituo cha daladala ili nirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani mama akaniuliza, kumeendaje huko kliniki?
Ilibidi nimwambie kwamba hatujafanikiwa kwa sababu tumekosana na mume wangu. Niliingia ndani kwangu nikapumzike, na muda huo huo shangazi akawa amenipigia simu nikapokea. Shikamoo shangazi. Marahaba mwanangu, sasa nina habari njema mwanangu. Habari gani shangazi? Huo ujauzito wako una muda gani? Ujauzito? Sasa unashangaa nini? Sio mimba yako feki ina muda gani? Miezi miwili ila ndo naingia watatu. Ni mtoto fisadi wewe. Sasa si unajua ninavyokupenda mwanangu. Unajua hujawahi taka kitu nikaacha kufanya. Nataka nikusaidie hili jambo. Nataka nihakikishe kuwa mwanangu hupotezi chochote. Shangazi yangu alizungumza kama amenichanganya hivi kidogo. Ikabidi nimuulize, sijakuelewa shangazi unamaanisha nini? Akaniambia kuna mahali tunaweza kupata mtoto ambaye ndio utajidai wewe ndio umemzaa. Nikasema wapi shangazi? Mimi sitaki kuiba mtoto aisee. Akaniambia kama ni kuiba ningeiba mimi. Si unajua sina mtoto shangazi yako? Lakini sikutaka hiyo dhambi. Nikasema hehe, kumbe ni wapi pa kupata huyo mtoto? Akasema kuna binti yangu wa kazi jana amenipa heka heka, alitaka kutoa ujauzito hapa. Hapa ninavyoongea na wewe, nimetoka hospitali kumpelekea chakula. Nikasema pole shangazi. Akaniambia usijali, maana kwenye hii pole kuna msaada wako. Nikamwambia kivipi? Akasema huyu binti kaniambia yeye hataki mtoto, ndio maana alitaka kumtoa. Nimwambia kuwa kama hataki huyo mtoto wala asijaribu tena kutoa. Mimi nitamlea huyo mtoto, yani kiufupi nitamwasili huyo mtoto pindi tu akizaliwa. Na ndio maana nimesema kuwa nitakusaidia, maana huyo mtoto ndo atakuwa wa kwako wewe. Maana naye ina miezi miwili nahisi. Kwa hivyo wewe vyovyote itakavyokuwa inabidi kujifungua uje huku. Nikamwambia shangazi, jamani, mbona kirahisi hivyo? Hilo ni jambo gumu mno. Haya, na huko mimi nitadanganya vipi kwamba nina mimba waone inakuwa? Akaniambia mwanangu Blandina, mbona wewe ni mjanja? Alafu mbona kama unataka kuniangusha? Kuna mbinu nyingi sana za kufanya. Tumia akili zako zote. Wewe si unataka jambo lako litimie? Unashindaje kuweka mipango? Ulivyokuwa unalianza ulitegemea ulimalize kwa kushindwa ama? Nikasema hapana shangazi, nahitaji muda basi wa kufikiria. Na je, huyo msichana baadaye hatutaka mtoto wake kweli? Akaniambia hilo ni la baadaye. Likitokea litakuwa ni miaka kadhaa huko, muda ushaenda. Nikasema sawa shangazi, asante sana. Ngoja basi nikae kikao na halmashauri yangu ya kichwa, alafu nijue nitakujibu nini. Haya mwanangu, basi baadaye. Shangazi yangu aliniaga pale akakata simu. Yaani nilifurahi kuona mambo kama anaanza kuninyookea hivi baada ya mimi kupata msaada. Baada ya kukata simu, nikajilaza kitandani huku nikitazama dari. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu. Kwa upande mmoja nilifurahia kuona shangazi amejaribu kutafuta suluhisho la kunitoa kwenye matatizo yangu, lakini kwa upande mwingine moyo wangu ulikuwa haujatulia kabisa. Kweli nilifurahi sana. Lakini nikawa najiuliza, jamani, kweli nitafanya hivyo? Kadiri nilivyokuwa nikifikiria ndivyo nilivyozidi kuona kwamba mambo yanakuwa magumu zaidi. Charles hakunipigia simu wala kutuma ujumbe wowote. Kitu hicho kiliniumiza sana. Nilikuwa nimezoea angalau anipigie simu kuniuliza hali yangu, lakini safari hii kulikuwa na ukimya wa kutisha sana. Mamangu akaja akaniuliza, Blandina, mmewasiliana na mume wako? Nikatikisa kichwa nikamwambia hapana. Akaniambia, mwanangu, ninachotaka kukueleza, usijenge ndoa kwa migogoro, mwisho wake huwa mchungu. Maneno yale yalinifanya nijihisi vibaya sana. Yaani mpaka usiku uliingia nilikuwa bado nawaza. Ghafla simu yangu ikaita. Nilipoangalia nikaikuta ni namba ya Debora. Moyo wangu uliruka. Nikajiuliza anataka nini? Kwa hofu niliipokea ile simu. Hello? Hello Blandina. Moyo wangu ukawa unadunda kwa nguvu. Kwa sekunde kadhaa sikujua niseme nini. Nikamwambia kuna nini? Akasema nataka tuongee. Kuhusu nini? Akaniambia kuhusu Charles. Yaani nilihisi hasira zikinipanda. Nikamwambia sina cha kuongea na wewe.
Akaniambia kama hutaki kuongea ni sawa, lakini kuna mambo ambayo hauyajui. Nilinyamaza. Alafu Debora akaendelea, kesho naomba tukutane. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu kuna ukweli unatakiwa kuujua. Yaani kabla sijamuuliza zaidi akawa amekata simu. Nilibaki nimeshika simu mkononi nikiwa nimechanganyikiwa. Ukweli gani tena huo? Usiku ule sikuweza kupata usingizi, mara nikifikiria maneno ya shangazi, mara nikimfikiria na Debora, nikija kumfikiria na Charles. Yaani nilijihisi kama maisha yangu yote yalikuwa yanakaribia kubadilika. Lakini sikujua kwa namna gani. Basi asubuhi ilipofika niliamka na uamuzi mmoja tu, lazima nikutane na Debora, iwe ni kwa mazuri au kwa mabaya. Nilitaka kujua ukweli wote. Nilimwambia Debora aje tu kwetu kwa sababu sijisikii kutoka. Akawa kweli amefika pale nyumbani. Nilimkaribisha, akaketi, nikamwambia ehe, nakusikiliza. Akaniambia mbona siku hizi hauhudhurii sana mazoezi ya kwaya au kwa sababu ya mimba? Nikamwambia Debora, hilo ndilo lilokuleta ama kuna kingine? Akasema kwa nini vibaya kumfuatilia mwanahuduma mwenzangu? Nikamwambia Debora, samahani, lakini naomba uende kwa lile ambalo limekuleta hapa. Najua hicho hakijakuleta hapa nyumbani. Akaniambia sawa, mimi ninachotaka ni uniachie mwanaume wangu. Nikamuuliza yupi, Charles au? Yaani unamzungumzia mume wangu mimi? Niliuliza kwa hasira. Debora akacheka kwa dharau kidogo. Akaniambia Blandina, usijifanye hujui ninachokizungumzia. Eh? Nikamwambia mimi sijifanyi kwa chochote. Charles ni mume wangu tena wa halali tu na unalifahamu hilo. Akaniambia mume wako kwa karatasi labda. Maneno yake yalinichoma moyo. Nikamuuliza unamaanisha nini? Namaanisha kwamba kabla haujaingia kwenye maisha yake, mimi na Charles tulikuwa pamoja. Mlikuwa pamoja lakini sasa hivi hamko pamoja. Akaniambia Blandina, sio kila kitu kinaishia kwa sababu watu wanataka. Nikamwambia Debora, kama una jambo la kusema liseme waziwazi, acha kuzunguka. Akaniambia Charles bado ananipenda. Anawasiliana na mimi mpaka leo. And very soon atarudi mikononi mwangu. Yaani nilijihisi hasira zikipanda. Nikamuuliza, haya na wewe unajivunia hilo? Akasema sijajivunia. Nimekuja kukuambia ukweli. Debora, ukweli gani? Wa kuvunja ndoa za watu ama? Ah, Blandina, na wewe si ulivunja mahusiano ya watu jamani. Mahusiano gani? Wakati niliolewa na yeye. Sawa, uliolewa na yeye baada ya mambo mengi kutokea. Kwani unadhani sijui kwamba uliforce kulala naye ukajibebisha mpaka ukajibebesha na hiyo mimba? Nikamwambia Debora, kama umekuja kunichokoza ni bora uondoke. Akaniambia sijaja kukuchokoza. Nikamwambia basi sema ulichokifuata hapa. Alivuta pumzi ndefu alafu akasema nimekuja kukwambia kwamba mimi nitaendelea kumpambania mwanaume wangu. Nikamwambia toka. Yaani nilimfukuza pale kama mwizi. Sikutaka tena aendelee kunichafua, sikutaka tena aendelee kunichanganya kwa sababu niliona ningeenda kuchukua maamuzi mabaya sana. Debora aliondoka pale. Nilimtafuta yule kaka wa maabara alikuwa akiitwa Dickson, nikamweleza kuwa naomba anisaidie issue ya kliniki. Maana nataka nianze kliniki na mume wangu ambaye anataka tuwe wote. Dickson akaniambia nisijali, atanielekeza hospitali ya kwenda ambapo atakuwa ameshapanga dili la kutokujulikana na mume wangu. Basi tulikubaliana hivyo mimi na Dickson. Wakati huo Charles naye akawa amenitafuta, akaniuliza kama nilianza kliniki pale aliponiacha hospitali, nikamwambia hapana. Akaniambia basi sawa, tutaenda weekend hii. Akawa amenifuata pale kwa mama na tukarudi nyumbani kwetu. Sikutaka kumtibua kumletea sijui masuala ya Debora wala nini, kwa sababu alikuwa na mudi nzuri wakati huo. Kwa hiyo nikaona ngoja hebu nitulie kwanza. Baadaye Dickson aliponipatia maelekezo ya hospitali ya kwenda, ndipo sasa nikamshirikisha Charles kwamba kuna hospitali nzuri sana, ina huduma nzuri, kwa hiyo naomba twende hiyo. Charles akakubali. Tukawa tumeenda huko. Kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimeshapangwa, basi mambo yalienda vizuri tu na Charles hakugundua chochote kile. Ilipita kama wiki hivi, anti yangu alinitafuta na kuniambia kwamba anakuja kuzungumza na mimi. Yaani nilifurahi.
Nikamtaarifu mama pamoja na Charles juu ya ujio wake, na siku mbili mbele anti yangu akawa amefika na alifikia hotelini. Nikawa nimeenda kuonana naye, nikamuuliza na lile jambo letu vipi? Akaniambia hilo ndilo lilonileta hapa. Yaani kiufupi kila kitu kipo sawa. Ishu inabaki kwako kucheza na huyo mumeo asijue lolote lile. Nikamwambia mshangazi, unajua ni kitu kigumu sana, tena sana tu, ila nitajitahidi kupambania. Akaniambia vizuri. Nilimshukuru pale, akaniambia usijali kabisa. Nikamwambia basi twende nyumbani ukamwone mkweo, akasema sawa. Tukawa tumeelekea nyumbani kwangu. Anti akakutana na Charles, wakafurahiana pale kuonana. Anti akarudi hotelini. Siku mbili mbele anti yangu alijiandaa aondoke. Nikampeleka kwanza akamsalimia mama yangu, kisha niende naye hotelini. Maana alipanga aondoke jioni ya siku hiyo. Sasa bahati mbaya sijui nzuri, nilisahau simu yangu nyumbani. Ilibidi nimwambie anti anisubiri niifuate. Nikakodi bodaboda chap mpaka kwangu. Nimefika nimeingia ndani mbio mbio nichukue simu niondoke tena na boda. Ile nafungua mlango wa sebuleni tu, yani nilikutana na kitu cha ajabu. Nilibaki kwanza nimeganda, maana nilikuta Charles anamvalisha Deborah gauni. Ina maana walishafanya ya kufanya, wamemaliza. Waliponiona walishtuka sana. Na mimi sikuwaongelesha chochote, niliingia chumbani nikachukua simu yangu. Na nilipotoka pale Deborah hakuwepo tena. Nilimkuta Charles tu amekaa pale. Alijaribu kunifuata, nikamsukumiza huko, nikatoka nje, nikapanda bodaboda mpaka kwa mama. Nilipofika tu nikaanza kuangusha kilio. Mamangu pamoja na anti walishtuka sana kuniona katika ile hali. Blandina mwanangu, kuna nini tena? Mama aliniuliza kilichotokea na sikuweza kujibu kwa mara moja, nilikuwa nalia tu. Nikamwambia mama, nimeumia sana. Akasema niambie kilichotokea ni nini shida? Yaani nikavuta nikawaeleza kila kitu nilichokiona nyumbani. Akaniambia una uhakika na ulichoona? Nimeona kwa macho yangu mwenyewe mama. Nilimkuta Charles akiwa na Deborah sebleni. Usikimbilie kutoa uamuzi mwanangu, kwanza tulia. Nikauliza nitulie vipi tena mama? Nimeona kila kitu mama. Ni kwamba mimi Charles hanipendi. Muda mfupi baadaye simu yangu ilianza kuita na alikuwa ni Charles. Sikuipokea, ilikata, ikaita tena, sikupokea. Baada ya dakika chache ujumbe ukaingia, nikaufungua haraka. Charles aliandika hivi: Blandina, tafadhali niruhusu nikueleze. Niliutazama ule ujumbe kwa hasira, nikaweka simu pembeni. Mama akachukua simu na yeye akasoma. Akaniambia mpigie au mpokelee akipiga simu. Kusikiliza maneno sio kosa mwanangu. Yaani sikutaka kabisa. Lakini baada ya muda simu ikaita tena. Safari hii sasa mama aliamua kuipokea yeye na kumwambia Charles aje nyumbani. Baada ya muda kweli akawa amekuja pale. Akaniomba twende nyumbani tukazungumze, nikamwambia siwezi kwenda. Siwezi tena kurudi kwake, naondoka na shangazi yangu. Wakaanza kunibembeleza kwamba sitakiwi kufanya hivyo, inabidi tuyazungumze yaishe, lakini nikasema mimi naondoka na shangazi yangu. Na kwa kuwa anti yangu ananipenda na anapendaga sana kunisikiliza, akasema waache tu niende naye kwa sababu hakutoharibika kitu. Na akifika huko atazungumza na mimi tu na hilo jambo litasolvika vizuri tu. Kweli tukaondoka mimi na shangazi. Njia nzima shangazi yangu hakuniongelesha chochote mpaka tulipofika nyumbani kesho yake asubuhi. Anti sasa akanikalisha chini kuniuliza nina mpango gani. Nikamwambia shangazi, mimi kiukweli sielewi chochote. Yaani sielewi nitailea vipi hii mimba ya uongo nikiwa karibu na mume wangu. Natamani nikae mbali mpaka ufike wakati wa kujifungua. Akaniambia, sio kitu rahisi mwanangu. Na utatoa sababu zipi haswa kwa hilo jambo? Nikamwambia nitatumia swala hili hili la yeye na huyo msichana wake. Sirudi kwake mpaka niwe na mtoto mkononi. Japo sijui kukaa mbali naye ndo nitampa uhuru na kumpoteza, lakini hata nikiwa naye karibu ndo nitaharibikiwa zaidi. Sijui nifanye nini. Akaniambia basi aache, usijali. Hebu tujaribu huo mpango wako. Basi Charles akawa amenitafuta siku hiyo kuniuliza kama tumefika salama. Nikamwambia tumefika salama tu, alafu nikakata simu. Akanitumia ujumbe. Blandina, najua kwa sasa umekasirika sana na huenda hutaki hata kusikia chochote kutoka kwangu. Lakini naomba unipe nafasi kidogo tu ya kujieleza. Nimekuwa nikikupigia simu tangu jana kwa sababu sitaki ubaki na maumivu na picha ambayo umeijenga moyoni bila ya kujua ukweli wote. Naelewa kabisa kwa nini umeumia uliponiona na Debora. Kwa macho yako kile ulichoona kinaweza kukufanya uamini mambo mengi mabaya kuhusu mimi. Lakini nakusihi usifanye uamuzi wa mwisho kabla hujasikia maelezo yangu. Sijawahi kukusudia kukuumiza wala kukudhalilisha. Tangu tuanze maisha yetu pamoja nimekuwa nikikuheshimu na kujitahidi kukufanya uwe na furaha. Japo unafahamu sijawahi kuwa na hisia na wewe, lakini tayari umebeba kitu cha thamani kwangu. Umebeba mtoto wetu. Ndio maana ninateseka kuona umeondoka ukiwa na machozi kiasi hicho. Kila ninapokumbuka ulivyotoka bila hata kunisikiliza, moyo wangu unaumia sana. Tafadhali hata kama hutaki kurudi nyumbani sasa hivi, niruhusu tu tuzungumze. Nipo tayari kujibu maswali yako. Nipo tayari kukujibu lolote unalotaka kuniuliza na nitakuelezea kila kitu kilichotokea. Naomba usinihukumu kabla haujanisikiliza. Samahani kwa maumivu niliyokusababishia. Najua kuomba msamaha peke yake hakutoshi, lakini bado nina matumaini kuwa utanipa nafasi ya kueleza ukweli. Tafadhali Blandina, naomba usikate tamaa juu yangu kabla hatujazungumza. Ule ujumbe uliniumiza msikilizaji, maana ilionyesha waziwazi kwamba Charles hanipendi, anathamini tu mimba ambayo anajua ninayo. Kwa hiyo nikasema sirudi nyuma. Huu ndio mtego wa kuwa naye, itajulikana tu nini kitatokea mbele. Baada ya kusoma ule ujumbe wa Charles, nilizidi kuudhika. Kila neno ambalo aliandika lilikuwa likijirudia kichwani mwangu. Kilichoniumiza zaidi ni pale aliposema kwamba hajawahi kuwa na hisia kwangu. Nilihisi kama moyo wangu umezidi kuchanika. Ule usiku sikupata usingizi mzuri hata kidogo. Kila nilipofumba macho nilikuwa naiona ile picha ya Charles akiwa karibu na Debora sebuleni kwangu. Ingawa sikuwakuta katika hali ya wazi kabisa, lakini akili yangu ilikuwa tayari imejenga hitimisho lake. Shangazi yangu alijitahidi sana kunifariji. Siku zilizofuata Charles aliendelea kunitafuta mara kwa mara. Simu zake nyingi sikuwa napokea, ujumbe wake nilikuwa nauona lakini mara nyingi sikujibu. Nilijifanya mgumu lakini moyoni nilikuwa nikiumia sana. Kila nilipoona jina lake likitokea kwenye simu yangu, moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Bado nilimpenda licha ya yote yaliyotokea, lakini bado alikuwa moyoni mwangu. Wakati huo huo, tatizo langu kubwa zaidi lilikuwa lile la mimba ya uongo. Kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, ndivyo hofu yangu ilivyokuwa ikiongezeka. Nilikuwa nimewadanganya watu wengi sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa. Kila mtu alikuwa akisubiri kuona mtoto ambaye hakuwahi kuwepo. Wakati mwingine nilikuwa nikijikuta nikilia peke yangu, nikijiuliza nilifikaje mpaka hatua hiyo. Mchungaji wetu alinitafuta juu ya kesi yangu na Charles alihitaji nirudi tusuluhishe, lakini nilijidai kukaza. Nilikuwa nimeamua kutokurudi nyuma. Niliona huo ndio ulikuwa muda wangu wa kujistiri na kuendelea na mpango wangu. Nilijiaminisha kwamba nikirudi mapema kila kitu kingeharibika na ukweli ungeweza kufichuka kabla sijajua namna ya kujinusuru. Familia ya Charles nao walikuwa wakinitafuta, wakawa wananibembeleza nirudi, nilikataa kata kata. Charles akanitafuta tena akaniuliza, Blandina, kwa hiyo unaona unayoyafanya ni sahihi? Nikamuuliza yapi hayo? Akaniambia kuamua kutoka hapa nyumbani kuniweka mbali na mtoto wangu ndio lengo lako? Nikasema Charles, basi angalau mara moja tu na mimi ungenionyesha kuwa nina thamani. Unakithamini sana ambacho nimekibeba kuliko ambaye amekibeba. Najua haunipendi na nimefosi sana kuwa na wewe, na ndio maana kwa muda huu nimeona nijitafutie tu utulivu. Yote kwa sababu siwezi kuvumilia, kwa sasa sipo sawa kabisa. Matukio unayonipiga yanaweza kupoteza mtoto wangu. Ni heri niwe mbali na wewe na nisishuhudie yote ambayo unayafanya. Wewe kuwa na amani tu. Akaniambia okay sawa, fanya unachopenda. Charles alijibu na kukata simu. Aisee, niliumia. Lakini upande mwingine niliona ni sawa tu asuse ili mimi niwe na uhuru na jambo langu. Basi siku zilianza kupita sasa. Mama alikuwa ananitafuta kila siku kujua hali yangu. Nikawa namwambia niko poa tu. Kama unavyojua siku hazigandi bwana, zilizidi kwenda. Mama na Charles wakawa wamekuja kuniona. Muda huo nilishanunuliwa tumbo langu la bandia na anti na dada wa kazi tulimtoa pale nyumbani kwa muda wasije wakamuona, na baadaye ikawa shida. Kwa hiyo walivyokuja pale nyumbani hawakuhisi chochote. Tulizidi kuwaaminisha kwa kuwapa ripoti za kliniki ambazo zilikuwa za mchongo. Walinisihi niondoke nao ili nikajifungulie kule nyumbani, lakini nikagoma katu katu. Muda wa kulala na Charles niligoma kulala naye. Nikaenda zangu kulala na anti. Walikaa pale kwa siku mbili, baadaye waliondoka na Charles akawa ameniomba nimtumie picha. Nilimtumia chap sana na tumbo langu feki. Akaniposti status, nikawa najisikia raha nyie.
Yaani hata kama kitu kilikuwa feki, lakini nilijisikia raha sana. Muda huo huo Debora alinitafuta kuanza kuniuliza mbona hanioni siku hizi, nimekimbilia wapi, nimeacha nyumba. Yaani sikutaka hata kumjibu. Nilijua tu ni kitu cha status ya Charles ndio kimemnyonga roho yake na anatafuta pa kujipoozea sasa. Miezi 9 baadaye ikawa imetimia, msikilizaji, yule housegirl wa anti akaanza kuumwa uchungu bwana. Mimi na shangazi tukajiandaa pale tukamkimbiza hospitali. Muda huo anti akasema kwamba tuwatafute nyumbani tuambie kwamba amenipeleka hospitali na nimeshikwa na uchungu. Nikaanza kuwaza ili jambo litafanikiwa kweli jamani? Msikilizaji, jambo litafanikiwa? Tulipofika hospitalini, Zai akaingizwa leba huku mimi na anti tukibaki nje. Dakika zilikuwa zinakwenda polepole sana. Kila mtu alikuwa akipita mbele yangu alionekana kama anajua vile siri yangu. Wakati huo simu yangu haikuwa kimya. Mama alikuwa anapiga mara kwa mara kuulizia hali yangu. Familia ya Charles nao walikuwa wamejaa furaha wakiamini muda wa kumpokea mtoto ulikuwa umefika. Auntie ndiye ambaye alikuwa anajibu zile simu zote. Alikuwa anawaambia kwamba hali yangu ilikuwa ni nzuri na madaktari walikuwa wanaendelea kunihudumia. Mimi nilikuwa nimeketi kwenye benchi la hospitali nikitetemeka kwa wasiwasi. Kadiri muda ulivyokuwa unaenda ndivyo nilivyokuwa nikijutia zaidi kila kitu. Nilijiuliza ni kwa nini siku moja nilikubali kuanzisha uongo ule mkubwa kiasi hicho. Sasa nilikuwa nimefika mwisho wa safari na sikuwa najua nitatokaje salama. Baada ya masaa kadhaa kupita, Zai akajifungua mtoto wa kike mwenye afya njema. Anti alipopata zile habari alionekana ni mwenye furaha sana. Lakini furaha yake haikuwa kama ya mtu aliyepata mjukuu. Ilikuwa ni kama mtu ambaye ameona njia ya kutoka kwenye tatizo kubwa sana. Muda mfupi baadaye akanivuta pembeni, nilimtazama usoni. Nikaona kama alikuwa amefanya uamuzi ambao tayari haukuwa na njia ya kurudi nyuma. Moyo wangu ukazidi kudunda kwa nguvu. Sikuhitaji hata kuambiwa mara mbili kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Kwa mara ya kwanza nilijikuta hofu yangu ikiwa kama inataka kunichomoa roho hivi. Akaniambia vitu vimefika mwisho nisijali. Dakika chache baadaye simu ya anti ilianza kuita. Alikuwa ni Charles. Anti akapokea huku uso wake ukiwa umejaa tabasamu. Akazungumza naye kwa muda mfupi kumpa taarifa za mtoto, alafu akakata simu. Baada ya hapo akanitazama na kuniambia kwamba habari tayari zilikuwa zimeshafika nyumbani. Charles akawa analia kwa furaha. Familia nzima ilikuwa ikisherehekea ujio wa mtoto ambaye waliamini ni wangu. Niliposikia hivyo machozi yakaanza na mimi kunitoka, lakini hayakuwa machozi ya furaha. Yalikuwa ni machozi ya hofu, kwa sababu nilijua kuwa kuanzia muda huo maisha yangu yasingekuwa yale yale tena. Kesho yake tu Zai aliruhusiwa hospitali, akasema kwamba yeye anaondoka, maana alimwambiaga shangazi akijifungua tu atamwachia mtoto aondoke zake. Nilimshangaa sana. Yaani hakuwa hata na haja ya mtoto wala kufurahi naye. Alikuwa ni mtu wa ajabu sana, lakini shangazi alimkubalia, ila akamwambia kwamba atamtafuta kwa ajili ya kumwasili mtoto. Zai akaondoka. Yaani hata hajapona vizuri aliondoka. Lakini aliturahisishia kazi kwa sababu tungemficha wapi familia ikishafika. Kwa hiyo dada watu aliondoka akaturahisishia uongo wetu usiweze kuharibika pia. Familia ya Charles waliongozana na mama wakawa wamekuja, walifurahi kumuona mtoto, yani da. Kwa jinsi nilivyojiweka waliamini kabisa nimetoka kujifungua, na vile shangazi ndo alikuwa ananiogesha aka. Ila tu tuliwadanganya maziwa hayatoki. Tena tukatoa na ripoti ya kidaktari kwamba ni kutokana na msongo wa mawazo ndio maana maziwa yamegoma kutoka, na wao waliamini. Wakamshushia lawama zote Charles kwa kunipa mimi stress. Nilikaa kwa shangazi wiki mbili, kisha Charles akaja kunifuata tukarudi kwetu. Tulipofika tu kesho yake mama mchungaji na mchungaji walikuja nyumbani kumuona mtoto, wakamwombea baraka na kututaka tumpeleke kanisani apate baraka za kanisa pia. Mchungaji naye akanisihi kwamba nimsamehe Charles kwa aliyoyafanya na Debora, na pia aliongea nao na kuwakanya wasije kurudia kile kitu. Nikamwambia mchungaji mimi nimeshasamehe. Siku ya Jumapili tulijiandaa tukaenda kanisani, tukatoa shukrani zetu kwa kumpata mtoto. Lakini moyoni mwangu nilikuwa naumia kwa kusema uongo mbele za Mungu. Miezi miwili ikapita tangu kurudi nyumbani na mtoto. Maisha yaliendelea vizuri sana kuliko nilivyotarajia. Charles alikuwa ni baba wa mfano kwa mtoto wetu Blessy.
Kila aliporudi kazini, jambo la kwanza alikuwa akifanya ni kumpakata mtoto na kucheza naye. Wakati mwingine nilikuwa nikimtazama tu kwa mbali, japo moyo wangu ulikuwa unaniuma. Charles alikuwa anampenda mtoto sana, ambaye aliamini ni wa kwake. Mama naye alikuwa akija mara kwa mara kumuona mjukuu wake, na kila alipokuwa akimshika mtoto alikuwa anafurahia sana. Mungu amekuwa mwema mwanangu, alikuwa akisema hivyo mama, na mimi nilikuwa na tabasamu tu. Nilirudi kuimba kwaya taratibu, japo sikuwa nahudhuria kila siku kutokana na majukumu ya mtoto. Kitu kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Debora alikuwa ametulia kabisa. Sikumwona tena karibu na Charles wala kusikia habari zake. Hata Charles hakuwahi kulitaja tena jina lake pale. Polepole nikaanza kuamini kwamba huenda kweli mambo mabaya yalikuwa yamebaki nyuma. Siku moja ilikuwa ni Jumapili baada ya ibada ya asubuhi. Nilitoka kanisani nikiwa na furaha sana baada ya mahubiri ambayo yaligusa moyo wangu. Nilikuwa namsubiri Charles ili turudi nyumbani. Ghafla nikasikia mtu akiniita jina langu, Blandina. Nikageuka haraka. Nyuma yangu alisimama Dickson, yule kaka wa maabara ambaye alinisaidia kwenye mipango yangu yote ya kliniki. Moyo wangu ulishtuka kidogo, nikasema Dickson. Akaniambia za siku, nikamwambia nzuri. Akanitazama kwa sekunde kadhaa afu akasema naona umekuwa mama sasa. Nilihisi wasiwasi kidogo, nikamwambia ndiyo, nilimjibu kwa kifupi tu. Akaniambia mtoto anaendeleaje? Nikamwambia yupo vizuri. Akaniambia vizuri sana. Tulikaa kimya kidogo, alafu akasema Blandina, najua huenda hautopenda kusikia ninachotaka kusema, lakini tangu siku ile nimekuwa nikibeba jambo moyoni mwangu. Nikamwambia jambo gani? Akavuta pumzi alafu akasema mara nyingi nimekuwa nikijiuliza kama tulifanya kitu sahihi. Kiukweli nilifanya kinyume na taaluma yangu. Nikasema Dickson. Akasema hapana, usinielewe vibaya, sitaki kukuharibia maisha yako. Nilipoteza simu, kwa hivyo nilivyorudi hewani sikuwa na mawasiliano yako. Naona kila kitu kilienda sawa eh? Nikamwambia ndiyo. Akasema vizuri, nipatie mawasiliano yako, nahitaji tuzungumze baadaye. Nilitaka kusita lakini nikaamua kutoa namba kwa sababu sikujua anataka kuniambia nini. Nikawa nimempa namba kisha nikaagana naye pale. Kesho yake akawa amenitafuta, akaniuliza jambo langu lilienda vipi? Nikamjibu lilienda salama. Akaniambia kwa hiyo hukuhitaji msaada wangu tena sio? Nikamwambia ndiyo na asante pia. Akaniambia sawa, leo nikawaona niwatembelee kanisani kidogo, ila pia nilikuwa nakufuatilia wewe. Nikamwambia unanifuatilia? Akasema ya, nilitaka kujua mambo yako yaliendaje. Nilikuja kama mara tatu kanisani kwenu mpaka nikamuuliza mama mchungaji, akaniambia umesafiri. Nikasema sawa. Dickson akaniambia nimeshukuru sasa kukupata tena, maana kiukweli sikuridhika kabisa tuishie pale. Nikamuuliza Dickson, unamaanisha nini kaka yangu? Akaniambia nataka kile tulichokifanya tukirudie tena na tena. Nilichoka. Nikamwambia naomba uelewe vizuri. Siwezi, nilishalipia ulichokitaka mbona? Na kwa sasa mimi ni mke wa mtu, siwezi kufanya vile tena. Akasema usijifanye mwema sana. Nini cha ajabu hapo? Nadhani hiyo ndio umeipata kwa msaada wa watu kama sisi. Kwa hivyo usijitie mjanja sana. Dickson alisema hivyo. Nikaanza kuhisi kama jinamizi limeshaingia katikati. Maneno ya Dickson yakanichoma kama sindano moyoni mwangu. Sikutarajia kabisa mtu ambaye nilimuona kama msaada kwangu wakati ule aje siku moja ageuke kuwa tishio katika maisha yangu. Nikamwambia Dickson, tafadhali usizungumze hivyo. Nilizungumza kwa sauti ya chini. Akaniambia Blandina, Blandina, unajua ukweli huwezi kunifanya mimi ndiye mbaya hapa. Tulikuwa wote kwenye hilo jambo. Yaani nilijihisi kama mwili una shake hivi, unatetemeka. Nikamwambia nilikosea ndio, lakini nilijifunza kutokana na kosa langu. Nina familia sasa, nina mtoto, sitaki kurudi nyuma tena. Alikaa kimya kwa muda alafu akasema, familia yako inaweza kubaki salama tu kama watu tutaamua kunyamaza. Nikamwambia Dickson, mbona unaniogopesha hivyo, shida ni nini? Akasema hapana Blandina, sikutishi. Na kukumbusha tu kwamba kuna watu wanaweza kujua ukweli muda wowote ule.
Nikamwambia Dickson, unataka nini hasa? Akasema sijataka kitu kikubwa, nataka tu tusisahau kile ambacho kilitokea. Nilijua kabisa hakumaanisha kumbukumbu tu. Siku hiyo nilishinda nikiwa nimechanganyikiwa sana. Usiku wa siku hiyo nililala pembeni ya Charles, lakini macho yangu hayakupata usingizi. Kila nilipofumba macho nilimwona Dickson na maneno yake yakinirudia kichwani. Nikaanza kujiuliza, je, siri yangu ilikuwa imeanza kufichuka? Je, Dickson angeweza kuharibu kila kitu nilichokuwa nimejenga? Asubuhi yake nilipoamka, nilikuta ujumbe mmoja kwenye simu yangu na ulikuwa umetumwa na Dickson. Blandina, usinilazimishe kufanya jambo ambalo hautopenda, tunahitaji kukubaliana. Mikono yangu ilianza kutetemeka. Nilijua kabisa hii haikuwa tena kuhusu kusaidiana. Hii ilikuwa ni mwanzo wa vita. Nilisubiri Charles aondoke ndipo nimpigie. Nilisubiri kwa hamu muda ambao Charles angeondoka kwenda kazini. Kila alipokuwa karibu yangu nilijifanya niko sawa, nilicheza na mtoto, nilizungumza naye kama kawaida. Lakini ndani yangu nilikuwa nimevunjika moyo sana. Sikutaka Charles aone hofu iliyokuwa moyoni mwangu. Sikutaka macho yangu yamwambie kwamba kuna jambo nililokuwa nikilificha. Baada ya kumwandaa na kumwaga, Charles alimbusu mtoto wetu, akanitazama na tabasamu lake la upendo. Akaniambia usichoke sana leo mama mtoto wangu. Nikatabasamu, nikamwambia sawa mume wangu. Alipotoka tu nje ya geti nilifunga mlango haraka. Nikashika simu yangu, mikono yangu ilikuwa inatetemeka nilipokuwa nikitafuta namba ya Dickson. Simu iliita mara mbili tu akapokea. Blandina. Nikamwambia Dickson, nataka tuongee vizuri. Mimi sitaki kuishi kwa hofu hivi. Akasema Blandina, nilikwambia sitaki mambo yawe magumu. Nikamwambia na mimi nimekwambia sitaki kurudia yale mambo tena. Nina mume, nina mtoto, tafadhali niache niendelee na maisha yangu. Akaniambia unafikiri ni rahisi hivyo? Unafikiri mimi nitasahau kila kitu? Dickson, nilikushukuru kwa msaada wako ule. Nilifanya nilichopaswa kufanya, lakini sasa kila kitu kimeisha. Akaniambia kimeisha kwako, lakini kwangu bado kuna maswali mengi. Maswali? Maswali gani tena? Nataka tukutane, kuna mambo nataka nikueleze ana kwa ana. Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Nikamwambia hapana Dickson, sina sababu ya kukutana na wewe. Akaniambia basi sawa Blandina. Alisema kwa sauti ya kubadilika, akaniambia lakini kumbuka kwamba huwa siri hazikai milele. Alisema hivyo akakata simu chapu. Nilikaa chini kwa sababu nilikuwa nimeishiwa nguvu. Nilitazama picha ya Charles na mtoto wetu ilivyokuwa kwenye simu yangu. Macho yakaanza kunitoka. Kwa nini sasa? Baada ya kila kitu kuwa sawa, kwa nini unirudishie maisha yangu ya nyuma? Nilijua jambo moja tu, nilipaswa kutafuta njia ya kumzuia Dickson kabla hajaamua kuivunja familia yangu. Nilikaa pale kwa muda bila ya kujua nifanye nini. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu. Kila nilipofikiria uwezekano wa Charles kujua ukweli, moyo wangu ulizidi kuumia sana. Nilijua kabisa kosa nililolifanya zamani lilikuwa kubwa, lakini nilikuwa nimejaribu kubadilika, nilikuwa nimeanza maisha mapya. Nilikuwa nimepata familia ambayo sikuwahi kufikiria kama ningekuwa nayo. Alafu sasa mtu mmoja tu alikuwa anataka kunirudisha nyuma. Nilifuta machozi yangu na kuamua kutulia kwanza. Sikupaswa kufanya maamuzi kwa hasira au kwa uoga. Jioni Charles aliporudi kutoka kazini, alinikuta nikiwa nimembeba mtoto sebuleni. Akaniambia mbona leo umepoa sana? Nikamwambia hapana, nimechoka tu majukumu ya mtoto. Akasema Blandina, najua tabasamu lako, kuna kama vile kuna kitu kinakusumbua. Nikamwambia hakuna kitu mume wangu, mimi nipo sawa. Blandina, usisahau kwamba mimi ni mtu wako. Ukipitia jambo lolote naomba uniambie. Maneno yake yalinifanya nijisikie vibaya zaidi. Nilitaka kumwambia kila kitu, nilitaka kumwomba msamaha, lakini hofu ilinifanya ninyamaze. Usiku baada ya Charles kulala, nilikaa kitandani nikiitazama simu yangu, nikafungua chat ya Dickson. Nilitaka kumtumia ujumbe lakini sikujua nianzie wapi. Ghafla tu ujumbe mwingine ukaingia pale, ulikuwa umetoka kwake. Akanambia kesho saa 4 asubuhi nitakuwa sehemu ile ile tuliyokutana mara ya kwanza. Kwa hiyo njoo tusuluhishe mambo kabla mambo hayajawa mabaya. Nilisoma ule ujumbe mara kadhaa, nikafumba macho, nikavuta pumzi ndefu.
Nilijua kwamba sitaki kabisa kukutana naye, lakini pia nilijua nikimpuuza huenda mambo yakawa mabaya zaidi. Nilichukua uamuzi wa kutoka nje na kumpigia anti yangu simu. Alipokea na nikamweleza kinachonisibu. Akaniambia nimpatie namba za huyo kijana, nikampa, nikarudi chumbani. Lakini sikupata usingizi kabisa. Nilikuwa nategemea kutafuta tena na anti au hata na Dickson, lakini nilikaa macho sana. Sikutafutwa na yeyote kati yao mpaka usingizi ukanipitia. Nilipoamka asubuhi, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuangalia simu. Nikakuta tu ujumbe kutoka kwa shangazi akiniambia kwamba nikiwa free nimtafute. Kama kawaida yangu, nilisubiri Charles aende kazini nikamtafuta shangazi. Shangazi akaniambia nisiwe na wasiwasi kwa sababu ameshaongea na Dickson na ameshaelewana naye na hatonitafuta tena. Nikamuuliza anti kweli? Akaniambia ndio mwanangu, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia kwa makubaliano gani? Akaniambia cha muhimu hili jambo limeisha. Ninachotaka kwa sasa ni utafute nafasi uje huko. Nimewasiliana na Zai, nataka nimwasili huyu mtoto kisheria kabisa, asije baadaye akaanza kuleta shida. Nikamwambia haya anti, ngoja basi nitafute nafasi nije. Akasema okay. Kwa hiyo nikawa nimemdanganya Charles kwamba anti anaumwa, nikaomba ruhusa nikamuone, akawa amekubali. Nilienda kwa shangazi, anti pamoja na Zai wakawa wamemtafuta mwanasheria na shangazi akamwasili mtoto. Kwa hiyo mtoto akawa anatambulika kwamba ni mtoto halali wa shangazi. Kwa hiyo akaniambia nimlee kwa amani. Umeona bwana? Baada ya taratibu zote kukamilika, nilihisi kama mzigo mkubwa ulikuwa umeondoka kwenye mabega yangu. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilianza kupata usingizi wa amani kabisa. Nilimshukuru anti kwa kila kitu alichokuwa amenifanyia. Bila yeye sijui hata ningekuwa wapi. Nikamwambia anti, sijui hata nitakulipa nini kwa msaada huu wote. Alinikumbatia, akaniambia, BLANDINA, mimi ni ndugu yako na kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anaishi kwa amani. Cha muhimu sasa ni kubadilika na kuitunza familia yako. Baada ya kukaa kwa anti siku chache, nilirudi nyumbani kwa Charles. Maisha yakaanza kurudi kawaida. Siku zilienda, wiki zikapita, na nilianza kuamini kabisa kwamba hatari ilikuwa imepita. Charles aliendelea kuwa baba bora. Kila siku nilizidi kumuona jinsi alivyokuwa akimpenda mtoto wetu. Wakati mwingine nilijisikia hatia sana nikifikiria, lakini nilijipa moyo kwamba nilikuwa nimefanya kila nilichoweza kurekebisha makosa yangu. Siku moja nikiwa jikoni, simu yangu iliita. Nilipoangalia jina lililoonekana kwenye screen, msikilizaji, moyo wangu ulisimama kwa sekunde chache. Alikuwa ni Dickson. Nilitaka kuipuuza, lakini kitu ndani yangu kikaniambia nipokee. Halo? Upande wa pili kulikuwa kimya, alafu sauti ya Dickson ikasikika. BLANDINA. Nikasema, Dickson, hivi umefikiri kwamba kila kitu kimeisha? Lakini Dickson, si uliniahidi kwamba hautonitafuta tena? Akaniambia ndiyo, niliahidi. Lakini kuna jambo moja linanisumbua. Nikamuuliza jambo gani? Akasema nashindwa kukutoa akilini mwangu we mtoto. Yaani ulionipa ile vile vitu ulivyonipa na yale maembe yako alivyokuwa akining'inia. Nikaona kwa nini nijitese wakati uwezo wa kukupata ninao. Angalau ukiwa unanipa mara moja moja kwa mwezi tu nitaridhika. Moyo wangu ulianza kupiga kwa nguvu. Nilijua kabisa huenda amani yangu ilikuwa imefika mwisho tena. Nikamwambia Dickson, hivi unasikia unachokisema kweli? Ndio BLANDINA, mbona unashangaa hivyo? Hapana Dickson, hilo haliwezekani kabisa, kwa sasa hivi siwezi. BLANDINA, usiwe mkali, mimi nimekusaidia sana unajua. Ndiyo, kunisaidia kwako hakukupi haki ya kunidhibiti maisha yangu. Nina familia yangu sasa, nina mume na mtoto. Heshima, embo jitahidi kuheshimu hata hilo basi. Akaniambia, lakini usisahau kwamba bado najua mambo mengi kukuhusu wewe. Nikamuuliza, unanitishia tena? Akasema sikutishi na kukumbusha tu. Machozi yakaanza kujaa machoni. Nikasema, Dickson, kama kuna jambo lolote nililokukosea, embo nisamehe. Lakini tafadhali embo acha kunifuata, acha kunitafuta tafuta. BLANDINA, fikiria kwanza, nitakutafuta tena. Yaani kabla sijasema chochote alikata simu. Nilibaki nimesimama nikiwa nimeganda. Kwa mara nyingine nikajihisi hofu ikinirudia upya. Jioni ya siku hiyo Charles aliporudi nyumbani alinikuta nikiwa nimekaa sebuleni. Akaniambia, BLANDINA, una uhakika upo sawa? Nikamwambia ndiyo. Mimi nipo sawa mume wangu.
Hakusema chochote, alinitazama kwa muda mrefu kana kwamba alihisi kama kuna jambo nilikuwa nikimficha. Usiku ulipoingia nilipokea ujumbe kutoka kwa anti, akaniambia, mwanangu, Dickson amenitafuta leo, kuna jambo nataka tuzungumze haraka. Nipigie ukiuona huo ujumbe. Niliposoma ule ujumbe moyo wangu ulianza kwenda mbio. Kama Dickson alikuwa ameanza kumtafuta hata anti, basi hili tatizo lilikuwa ni kubwa kuliko nilivyodhani. Sikusubiri hata dakika moja, nilimpigia haraka shangazi. Alipokea baada ya simu kuita mara moja tu. Hello auntie. Hello mwanangu. Sasa mbona jamani Dickson amesema nini tena? BLANDINA, tulitakiwa kuzungumza hili mapema lakini sikuona sababu ya kukutia mawazo. Mawazo gani tena auntie? Hivi unakumbuka nilivyokuambia nimeongea na Dickson na tukafikia makubaliano? Ndio shangazi, nakumbuka. Nakumbuka uliniambia hivyo. Haya, yale makubaliano hayakuwa ni maneno tu. Shangazi, unamaanisha nini? Ni kwamba Dickson alitaka pesa. Nikamwambia, eh? Ndio mwanangu, alidai kwamba ametumia muda wake na kuhatarisha kazi yake kukusaidia wewe. Alisema kwamba asipopewa chochote angeweza kubadilisha mawazo yake. Yaani nilihisi mwili wote unalegea. Nikamwambia alafu ikawaje? Akaniambia nilimpa pesa. Anti, unasemaje? Ndio, nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka kulinda familia yako. Sasa kama ulimpa pesa jamani, mbona amerudi tena shangazi? Na hilo ndilo linaloniumiza pia. Maana baada ya kuchukua pesa aliniahidi kwamba hatakusumbua tena. Lakini leo amenitafuta akitaka pesa nyingine. Kwani anataka kiasi gani? Anataka milioni 2. Milioni 2? Ndiyo, 2. Nikamwambia sasa anti, tufanye nini? Akaniambia ndio maana nimekutafuta. Umenitafuta nifanyeje shangazi? Ni kwamba hatopata tena hata shilingi moja. Shangazi, lakini si atafichua kila kitu. Mwanangu, watu wa aina hiyo hawatosheki. Leo anataka milioni 2, kesho atataka 5 na kesho kutwa atataka mpaka 10. Kwa hiyo shangazi, nifanye nini? Ninachokitaka ni ukae naye mbali. Kaa naye mbali sana. Acha mimi nishughulikie hili. Nilitaka kusema kitu lakini ghafla simu nyingine iliingia pale na nilipotazama ilikuwa ni namba ya Dickson. Mikono yangu ikaanza kutetemeka. Nikamwambia anti, akasema nini tena? Nikamwambia Dickson ananipigia sasa hivi, akasema usipokee mwanangu. Lakini kabla sijaamua nifanye nini, simu ilikata. Sekunde chache baadaye ujumbe ukaingia kwenye simu. Ukipuuza simu zangu, nitamtafuta Charles mwenyewe. Nimeshamjua mumeo tayari. Mikono yangu ilianza kutetemeka kiasi kwamba ile simu ilitaka kudondoka. Anti akaniambia kuna nini mwanangu? Nikamwambia anti, yani sijui hata nikwambie nini, lakini hebu sikiliza ujumbe nikusomee. Nilimsomea ule ujumbe anti. Akaniambia huyu kijana ameanza kuvuka mipaka. Ni kweli anti, lakini tufanye nini? Akasema cha kwanza usiongee naye, cha pili usimtafute, na cha tatu usimwambie Charles chochote kwa sasa. Nilitikisa kichwa japokuwa shangazi hakuweza kuniona. Nikamwambia sawa anti. Akasema niamini mwanangu, naomba uniamini kwa hili, niachie hili. Baada ya kukata simu nilijaribu kujituliza ili Charles asinione tofauti, lakini sikuweza. Kila dakika nilikuwa naiangalia simu yangu kwa hofu sana. Msikilizaji, unaambiwa siri sirini, mambo yanazidi kuwa mambo. Ndugu yetu akiitwa BLANDINA, mambo yanampalia kwenye koo. Shangazi ameamua kuingilia ligi katikati na anaonekana kuwa kama refa sasa wa mchezo mzima. Shangazi amepanga kumfanyia nini Dickson? Mimi na wewe hatujui. Na vipi kuhusu Zai ambaye ni dada wa kazi wa anti? Ni kweli atatunza siri kwamba hakuwahi kuzaa? Uchungu wa mwana ujuae mzazi, na mzazi mwenyewe ni Zai ambaye ameamua kumwasili mtoto akimpatia anti yake na BLANDINA, ambaye sasa BLANDINA ndiye anayemlea mtoto. Vipi kuhusu hii siri msikilizaji, itadumu mpaka mwisho?
Blandina atafanikiwa kumaintain amani ya ndoa yake ikiwa kuna kidudu mtu, kuna virus ambaye ameingia pale ambaye ni Dickson? Basi kujua ni kipi ambacho kitajiri, msikilizaji, tukutane sehemu ya mwisho na ya tatu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Blandina. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa sehemu ya pili. Tukutane sehemu ya mwisho na kwaheri.